Mahakama ya Juu ya Namibia Jumanne ilitambua ndoa za watu wa jinsia moja zilizofungwa nje ya nchi hiyo kati ya raia wake na wapenzi wa kigeni. Uamuzi huo unabadilisha uamuzi ulioafikiwa mwaka jana na Mahakama Kuu ambayo ilikataa kukubali ndoa za watu wa jinsia moja zilizofungwa nje ya Namibia. Raia wawili wa Namibia walikuwa wameiomba tafsiri kutoka kwa mahakama baada ya Wizara ya Mambo ya Ndani na Uhamiaji kukataa kutoa vibali kwa wapenzi wa jinsia moja wa kigeni ambao walikuwa wamefunga ndoa nje ya nchi.
Well, I think it's the first step towards equal rights in Namibia because it is only the first step. It doesn't mean that marriage is legal yet. I think that will be the next step, but it is a beginning. That same-sex marriages get recognized in Namibia. And there's more to come. This is not the end, but it's a great beginning.
Anit Seiler ambaye ameolewa na raia wa Ujerumani Anita Seiler Lils aliwasilisha kesi hiyo pamoja na raia wa Namibia John Potgieter na mume wake wa Afrika Kusini Mosobane Daniel Digashu. Ushoga ni kinyume cha sheria nchini Namibia chini ya sheria ya ulawiti iliyotekelezwa mwaka wa 2027 iliyoanzia wakati wake chini ya utawala wa Afrika Kusini.
Absolutely ecstatic. My husband and I have been married for 10 years legally in South Africa, and after this we can finally say we are legally married in Namibia. Our friends, our family, our peers, our allies, everybody has been fighting for this for so long, and it finally happened. And yeah, I'm just overwhelmed.
Look, I think the fact that the word spouse is now being recognized as what it was intended, that any foreign spouse to any Namibian, irrespective of your sexuality, is going to be recognized. And I think it's going to have such, like, they always say a rolling stone gathers no moss. And that's what we're hoping for. We won the first battle, and I think that's a very, very good indication of where we are heading.
Afrika Kusini chini ya katiba yake ya kiliberali ya baada ya ubaguzi wa rangi ndiyo taifa pekee ya Afrika linaloruhusu ndoa za mashoga zilizohalalishwa mwaka 2006.